Dr. Florence, umekusha maliza kupiga kura, pengine unalionaje zoezi la hili la kupiga kura leo kama mgombea?
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuweza kupiga kura mapema. Niliamka asubuhi sana kupitia vituo mbalimbali. Nimeona kweli tume imejiandaa, vifaa vimefika kwa wakati na zoezi la kupiga kura linaendelea. Wazee na watu wenye ugonjwa wanapewa kipaumbele. Naona zoezi limeandaliwa vizuri na watu wanaendelea kujitokeza. Ni asubuhi, wengine wameamkia kanisani, lakini naamini baada ya kanisani watu wataendelea kuja kwa wingi. Zoezi limeendelea vizuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru maandalizi mazuri.
Swali.
Chaguzi zingine labda zilizopita 2015, 2010.
Naona uchaguzi huu labda kwa vile ulikuwa ni uchaguzi mdogo au kwa vile ulikuwa ni uchaguzi wa mbunge tu, umekuwa wa amani sana na utulivu, na ilikuwa rahisi sana kuuza sera zetu kwa sababu wagombea tulikuwa wachache, watatu tu, na kwa vile hamna uchaguzi wa rais na madiwani, basi naona wananchi ilikuwa rahisi kutuelewa, maana sasa tulikuwa tumelenga kwenye lengo moja la uchaguzi wa mbunge tu. Kwa hiyo naona kampeni zilikuwa nzuri, watu wametusikiliza, mikutano ilikuwa mikubwa, watu walijitokeza kutusikiliza. Ushirikiano ulikuwa mkubwa sana kwa wananchi. Naamini zoezi hili lilikuwa zuri na limeenda kwa haki. Tume ilijipanga, tulikuwa na wasimamizi hata kwenye mikutano yetu tuliwaona wakitusimamia, na taratibu, sheria na kanuni zimefuatwa kama inavyotakiwa.
Asante. Asante.